Bila shaka, sifa za Mungu ambazo hazionekani zinaonekana waziwazi kupitia vitu alivyoumba. Tunaweza kujifunza mengi pia kutokana na wanyama wengine wanaotajwa katika kitabu cha Ayubu: ng'ombe mwitu, korongo na mbuni. Kwa nini msizungumzie wanyama hao kwenye ibada ya familia? Muone sifa nyingine za Yehova ambazo mnaweza kujifunza.
Je, hatushukuru kwa uumbaji wa Yehova? Tunajifunza nini? Hekima ya Yehova inaonekana kupitia uumbaji ni hali ya juu sana. Hekima ya Yehova inaonekana kupitia uumbaji. Ikilinganishwa na hekima ya wanadamu, yake iko juu zaidi. Vivyo hivyo, mwongozo wa maadili ambao Yehova anatoa unaonyesha jinsi hekima yake inavyozidi sana mawazo ya wanadamu wasio wakamilifu. Hatungependa tuendelee kutegemea hekima yetu sisi wenyewe badala ya kutegemea hekima ya kimungu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 inatushauri tusitegemee hekima yetu sisi wanadamu, tutegemee hekima ya Yehova. Hatupaswi kamwe kuwa na mashaka na kujiuliza ikiwa Yehova anatumia nguvu zake kwa hekima na kwa haki anapotekeleza hukumu zake. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 40 mstari wa kwanza na wa 4 inatusaidia majibu ya Ayubu pindi Yehova alipomuuliza maswali. Jibu la Ayubu lilikuwa namna gani? Acha tuone alipo sasa kufikiria juu ya sifa kuu za Yehova. Ona kile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu ile kitabu cha Ayubu ile sura ya 40, kitabu cha Ayubu sura ya 40 ile mstari wake wa kwanza na ule mstari wake wa pili, 40 mstari wa kwanza na wa pili, tuone kile ambacho Ayubu alisema. Naye Yehova akaendelea kumujibu Ayubu akasema, je, inampasa mtu anayetafuta makosa kushindana na mweza yote, mwenye kumkaripia Mungu na ajibu hayo yeye mwenyewe? Naye Ayubu akajibu nani? Yehova sasa akasema, tazama, nimekuwa kitu kisicho na maana, nitakujibu nini? Nimeweka mikono yangu juu ya kichwa changu. Aliishiwa, aliona hatampatia jibu sahihi, lakini alitafakari, ufahamu lirudi kupitia nini? Kupitia uumbaji na maswali ambayo Yehova aliweza kumuuliza. Kama alivyoshughulika na Ayubu, Yehova anawapenda wale washikamanifu kwake na atatumia hekima na nguvu zake kuwazawabisha. Ona kitabu cha Yakobo. Tafadhali ndugu na dada, chukua Biblia yako tusome pamoja nawe kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Tunasoma yafuatayo. Sura ya 5 ya Yakobo mstari wa 11. Tazama, tunawatangaza kuwa wenye furaha wale ambao wamevumilia. Mumesikia juu ya uvumilivu wa Ayubu, nanyi mumeona matokeo ambayo Yehova alileta, kwamba Yehova ni mwenye upendo mororo sana na mwenye rehema. Yehova alisema nini kupitia andiko hili? Wale washikamanifu wake watapata mambo mazuri zaidi. Kwa kifupi, andiko linaonyesha jambo hilo. Wanyama wanaweza kutuchocheaje tuwe washikamanifu kwa Yehova au kwa Mungu? Mambo tunayojifunza kutokana kwa wanyama yanatukumbusha kwamba hekima na nguvu zake zinapita zile za wanadamu na yatatuchochea tusikilize ushauri wake na ushikamanifu na hukumu zake. Tunajifunza nini kupitia kitabu cha Ayubu? Hotuba iliyotangulia zimetusaidia kujifunza mambo mawili ya msingi. Moja, ushikamanifu wa watumishi wote wa Yehova utajaribiwa. Huenda shetani sasa atatumia nini? Atatumia wanadamu wenzetu au atatumia njia ya moja kwa moja ili kuzoofisha ushikamanifu wetu kwa Yehova. Njia nyingine zisizo za moja kwa moja zinaweza kuzoofisha imani yetu. Jambo la pili, shetani hawezi kuvunja ushikamanifu wetu. Tunaimarisha ushikamanifu wetu kwa kutafakari hekima na nguvu za Yehova zinazoonekana kupitia nguvu za asili na pia wanyama walioumbwa kwa njia nzuri ajabu. Tunathibitisha ushikamanifu wetu kwa Yehova kwa kuamini kwamba viwango vyake vinafaa siku zote. Mambo tunayojifunza katika kitabu cha Ayubu na yatuchochee tubaki washikamanifu na tuendelee kumsifu Yehova.
Asanteni akina ndugu kwa hotuba, mahojiano na video hizo zenye kuchochea. Tunafarajika sana kuhakikishiwa kwamba Yehova anatumia nguvu zake nyingi na hekima kwa niaba yetu. Pia Yehova hutumia watumishi wake washikamanifu kutusaidia kiroho. Na hicho ndicho kichwa cha wimbo tutakaoimba sasa. Hivyo tunawaalika nyote msimame mkiweza ili tuimbe kwa shauku wimbo na 123 wenye kichwa Wachungaji Zawadi katika Wanadamu. Baada ya wimbo mnaweza kuendelea kusimama kwa ajili ya matangazo. Tuimbe wimbo namba 123.
Methali sura ya 3 mstari wa 9 linatuhimiza hivi: mheshimu Yehova kwa vitu vyako vyenye thamani. Yehova anathamani sana zawadi kama hizo tunapozitoa kwa hiari. Masanduku ya michango ya vituo vya kuchangia kupitia kadi ya benki vimewekwa kote kote katika eneo la kusanyiko kwa ajili ya wale wanaotaka kutoa mchango wa kutengeneza kazi ya kuhubiri ulimwenguni pote. Njia nyingine za kutegemeza kazi yetu ya ulimwenguni pote inapatikana kwenye JW Library app. Hilo linatia ndani mpango wa kutoa michango kwa kutumia kadi ya kuweka na kutoa pesa benki. Nenda sehemu inayosema mtandaoni katika programu hiyo, kisha chagua Support Our Worldwide Work. Tutathamini sana ikiwa wale wanaotoa michango kwa njia ya hundi waonyesha kwamba inalipwa kwa Christian Congregation of Jehovah's Witnesses. Tafadhali keteni. Sasa tutatazama video vya kwanza kati ya video mbili za drama ya kusanyiko letu. Kichwa cha drama kinategemea andiko la Waroma sura ya 8 mstari wa 25. Kinasema, tunatumainia kile ambacho hatuoni. Tafadhali usiwazie wengine kuona drama inapoendelea. Acheni sasa tufurahia drama hiyo.
Mke wangu atapona?
Ndiyo hiyo nyingine.
Hicho ni kimondo.
Hiyo pia ni nyota?
Hiyo ni miamba ya anga za juu, na inapofika kwenye ukingo wa angahewa inateketea na kuchora mstari.
Ikiwa tungekuwa na darubini, tungeona vizuri zaidi.
Kweli?
Utatununulia darubini?
Labda.
Kweli ama unatania tu?
Tutaona.
Kweli utatununulia?
Tutaona. Unaona kundi lile la nyota pale?
Ndiyo.
Ndiyo.
Linaitwa Leo.
Kwa nini?
Ukitazama nyota hizo vizuri, zinaonekana kama simba.
Ndiyo.
Ee, kweli.
Kilatini, simba anaitwa Leo.
Kwa hiyo kuna nyota ngapi angani?
Nyingi. Ni Yehova tu anayejua idadi hususa. Na Biblia inatuambia zote amezipa majina.
Najua mnaweza kulala hapa nje, lakini sasa ingieni ndani.
Ah, jamani mama.
Msilalamike, njooni.
Haya.
Twendeni ndani. Hey, mzima.
Mzima. Karibu. Umebeba nini humo?
Nilipokuwa nikirudi, niliingia dukani.
Si